Tunajitiisha chini ya mamlaka yako tukiomba mkono wako usiopungua na usio mfupi hata ukashindwa kuokoa. Wacha na sasa tena ukaokoe nafsi zetu kutoka katika maangamivu ya yule mwovu adui Shetani. Ukaokoe nafsi zetu, akili zetu, fahamu zetu, ili maisha yetu yakaweze kukaa mbele zako yakiwa yanakupendeza. Tuko mbele zako sasa Bwana, tukikuruhusu ukapate kusema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Amen. Kaa katika uwepo wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Mungu ni mwaminifu, ametuweka tena. Ni wakati mzuri. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda tena kukaa mbele zake kwa ajili ya kujifunza. Kwa ajili ya kujifunza. Na nitasema kwa kifupi kwa sababu tutakuwa na maombi leo. Haleluya. Ndio maana Mungu alitoa nafasi tukawa na Sunday school ndefu, alikuwa anatuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika somo letu tunaloendelea nalo ambalo leo tuko katika kipengele cha tatu. Somo ni jinsi ya kumiliki malango ya adui. Tuko katika kumwangalia adui wa tatu. Tulimuona adui wa kwanza kwamba adui wa kwanza alikuwa ni uelewa wangu, na adui wa pili ilikuwa ni ushirika wangu. Adui wa tatu tumemwona ni kutokuamini. Na tuna vipengele ambavyo tulipita navyo wiki iliyopita, hatukuweza kuvimaliza, ambavyo tutamaliza ili tuweze kuingia kwenye hatua nyingine na kuikamilisha kipengele hiki. Kwa hiyo tuliona wiki iliyopita kwamba katika vile vipengele ambavyo tulikuwa tunavitazama, tukaona kutokuamini ni ujinga. Kipengele cha kwanza tuliona kutokuamini ni ujinga, na tukaona jinsi ambavyo Biblia inasema nasi kuhusu kuamini, kuhusu ujinga. Na tukaona hekima hakai kwa mtu mjinga. Mjinga ni yule ambaye hamwamini Kristo. Kwa sababu tunapomwamini Kristo, kumpokea Kristo ni kupokea ufahamu wa kumjua mtakatifu. Na ukimjua mtakatifu basi utajua jinsi gani ya kuweza kuishi mbele zake yeye Mungu ambaye aliyetuokoa. Tukaona kipengele cha pili kwamba kutokuamini ni dharau. Kwamba kitendo cha mtu kutokumwamini Mungu ni kwamba amemdharau Mungu. Kumdharau sio lazima ukasimame na kumtukana. Kumdharau ni kutokumwamini. Katika lipi ambalo mimi simwamini, ndio katika hilo nimemdharau. Na nikimdharau katika moja, ina maana nimemdharau katika yote. Sababu tulijifunza tukaona kwamba kutokuamini ndiyo kumezaa haya mengine yote. Kwa hiyo ninapokuwa nimeonyesha dharau kwake ni kwamba simwamini, na maana simwamini hata katika mengine. Na la tatu tukaliangalia tukaona ni kumjua mtakatifu, ambaye kumjua Mungu. Tukasema kila mtu anaweza akasema anamjua Mungu, hata waganga wanamjua Mungu. Nikatoa mfano na waganga wengine wanatumia hata na Biblia kuweza kufanya uganga ama uchawi ili kuweza kuwasimamisha watu ambao wamekusudia kuwasimamisha, lakini kutumia Biblia sio kwamba wanamjua Mungu. Kila mtu anaweza akasema anamjua Mungu, mzinzi anamjua Mungu, mwongo anamjua Mungu, maana naye anaenda kanisani. Lakini huko sio kumjua Mungu. Ila tuliona kwamba kumjua mtakatifu itanipa maisha yangu kuweza kuongezeka, kwa sababu yanaongezeka, kwa sababu ile kuishi katika upumbavu na ujinga kunapunguza maisha yetu, kunapunguza siku zetu za kukaa hapa duniani. Na kwa sababu ni sawasawa na kitu kimekaa mahali ambapo hakina faida, kile kitu kinaondolewa. Unaona hichi kitu sikihitaji, kinafanya nini hapa? Kinapoteza nafasi, kinajaza nafasi, wacha kiondolewe. Lakini kumjua mtakatifu ndio unaweza kuyaishi katika mapenzi yake, na katika kuyaishi katika mapenzi yake maisha yako yataongezewa, kwa sababu una faida kwa ufalme wa Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu hiyo, na kazi yangu ikiisha siku hiyo nitaondoka. Lakini kukatizwa inakuwa ni hapana, kwa sababu faida ninayoisababishia ufalme wa Mungu ndio inayonipa mimi kielelezo cha mimi kuweza kuishi. Tuliangalia kwamba kutokuamini ni ukilema. Tuliangalia na hiyo Namba ya hiyo ndio tulimaliza nayo. Kutokuamini kunafanya watu wanakuwa vilema, viwete, vipofu, mabubu, Na wanabakia kuwa watoto. Kwa maana mtu anakuwa anaingia kanisani na anatoka, lakini kama alivyoingia ndivyo anavyotoka. Hakuna badiliko ndani yake. Mahubiri yatapita, mafundisho yatapita, maombi yataomba, lakini akitoka ni mtu yule yule. Huo ni ukilema. Na tukasema tunao vilema wengi ndani ya makanisa yetu ambayo tunaabudu. Mtu yeyote ambaye habadiliki, kwamba neno limepoteza uwezo wake wa kumbadilisha, ina maana kuna shida ndani ya mtu huyo, maana neno limehakikishwa na likahakikika kwamba liko sahihi, kwa maana kwamba hata siku moja neno halipotezi dira wala halipungui nguvu ya kiutendaji, ila linapokutana na mtu ambaye ni kilema linashindwa kufanya kazi yake, kwa sababu ile kazi ambayo inayotakiwa ifanyike inakuwa yule kilema ameufunga mlango. Kwa hiyo anapokuwa amefunga mlango, kwa sababu labda asikii, hawezi kusema, hawezi kutembea, akitakiwa vuka hapa hawezi, na kadhalika na kadhalika. Na ni vitu vingi vinavyosababisha ukilema, kwa sababu ukilema ni mtu kudumaa, ni mtu anabakia yuko pale pale kwa hali hiyo hiyo siku zote. Kwa hiyo tunabakia kuwa watoto, na tukaona kwamba tuna hiyo tabaka la watu kuwa watoto ndani ya kanisa, kwa sababu mtu anakuwa ndani ya wokovu kwa muda wa miaka mingi. Kwa maana kuishi kwenye wokovu kwa miaka mingi haimaanishi kwamba mtu huyu amekuwa kiroho. Mtu kukua kiroho ni kuondoka katika utoto. Kwa hiyo mtu anapotoka katika utoto anaingia kwenye maturity, kwenye eneo la ufahamu. Kwa hiyo ndiyo mtu anakuwa amekua. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tuna ili tabaka la ukilema la watoto ama watu kuwa kilema tunalo sana na kwa wingi ndani ya kanisa. Ndio maana tuna watu ambao hata akikaa ndani ya kanisa kwa miaka 10 bado hawezi kusimama mwenyewe. Kusimama mwenyewe kwa maana hajui, hawezi, hataki. Hata kumkabili shetani hataki. Yeye anataka abebwe tu, aendelee kubebwa, kitu ambacho hakiwezekani. Mtoto akifika umri fulani unakuta anaanza kuwekwa pembeni na mama yake, kwa sababu umri wa kubembelezana na yule mtoto unaanza kuisha, na anapokuwa anaanza kubehave, kujionyesha anaishi kama mtoto bado mdogo, fimbo ndio zinaanza kutembea. Kwa hiyo katika ukilema wetu unasababisha sisi kuishi kwenye kutandikwa na Mungu kwa mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta vilio ni vingi kwetu sisi ambaye tuliokoka, lakini sababu ni hiyo kwamba watu wamegoma kukua, hawataki kukua. Na mzazi anapoona vile anamtandika mtoto ili aweze kujifahamu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna hali fulani ambazo tunakuwa nazo, na ndio kilio ambacho tunatembea nacho ndani ya kanisa kila itwapo leo, kwa sababu ya kutokukua. Shetani hawezi kukuogopa wala hana shida na wewe hata ukawa unaomba sana. Sijasema tusiombe, mimi nafundisha kitu kingine. Hata kama unaomba sana, unaweza ukaomba sana ukakosa ufahamu. Na kwa kukosa ufahamu na kuomba kwako sana, shetani akakutesa, kwa sababu yeye ndio anayetumika kama fimbo ya kuweza kumtandika mtu. So ni neema ya Mungu iweze kutusaidia, lakini mtu anapopokea ufahamu ndiposa anaweza akaondoka kwenye hatua ya ujinga na akaingia katika hatua nyingine ya uelewa na kufahamu ni nini kinachomtaka yeye kufanya, hata kuweza kukaa kwenye ushirika wake na Mungu ipasavyo. Kwa sababu hata katika ukilema ni ngumu sana mtu kuweza kuishi na Mungu katika ushirika ambao unaotakiwa. Kunakuwa na hali nyingi ambazo si nzuri, kuna kudondoka mara nyingi na kadhalika na kadhalika, kuna kudhoofika, kushindwa kusimama. Mtu anabakia, mara nyingi unakuta mtu amebakia anasimamia gongo. Kwa hiyo inapotokea tatizo, lile gongo linapoteza nguvu ya kumshikilia, analiachilia, yeye anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba 4 tuliimaliza. Kwa hiyo tunaingia namba 5. Namba 5 ni kwamba kutokuamini kunamweka mtu kwenye nafasi ya kuwa mhitaji. Kutokuamini kunamweka mtu kwenye nafasi ya kuwa mhitaji. Kutokuamini kunamweka mtu kwenye nafasi ya kuwa mhitaji.
Mhitaji ni mtu ambaye ni omba omba. Anakuwa mtu, yani kwa lugha tu ambayo ndo naielezea, anakuwa omba omba. Yeye hawezi, kila kitu anataka afanyiwe. Kuomba hawezi, kutafuta hawezi. Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini unakuta mahali ambapo anatakiwa kufungua, mahali anatakiwa kubisha, kugonga hodi, hawezi kugonga hodi. Anabaki amekaa anafanya hivi. Lakini sisi wana wa Mungu, mbele zake Mungu tunaenda kama watoto, maana yeye ni baba yetu. Kwa hiyo tunapoenda kama watoto, tunaenda tukiwa katika haki ya uwana, ambayo haki ya uwana ndiyo inayotupatia sisi kusikilizwa. Lakini ni pale nitakapotambua kwamba mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakapojitambua, ndiposa nitaondoka kwenye hali hiyo ya kuombaomba. Kwa hiyo unakuta kwamba kama kanisa, kwa sehemu kubwa, baadhi ama wengi ama watu wengine wanaishi kwenye nafasi ya kuombaomba kwa sababu wako kwenye uhitaji. Lakini sisi kama wana wa Mungu hatutakiwi kuwa kwenye uhitaji na aidha kupungukiwa. Huwa hatupungukiwi. Unajua kuingia kwenye uhitaji ni hatua ya kukosa. Na sisi tunapokuwa ndani ya Yesu tumekuwa tuna utele. Sasa inapofika mahali pa kukosa, ina maana kuna kitu nilitakiwa niwe nacho ambacho sasa sina, ambacho hicho ambacho nilitakiwa kuwa nacho, ningekuwa nacho nisingekuwa na hali hiyo nilionayo ya uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mfano, mtu anatafuta kazi, akipata kazi anakuwa sio mhitaji tena kwa sababu ana kazi. Kwa hiyo anafanya kazi, anapokea mahitaji yake kutoka kwenye ile kazi anayofanya. Lakini mtu anapokuwa hana kazi anakuwa mhitaji, maana hana mahali pa kupokelea. Kwa hiyo huyu mtu atabakia kuwa nani? Atabaki kuwa tegemezi, kwa sababu ili aweze kuishi itabidi aishi kwa kutegemea watu wengine ama nguvu nyingine ama mtu mwingine. Lakini sisi ambaye tumeokoka, kwa mfano huu ambaye nimeueleza, tuna nafasi ya utoshelevu ndani yetu kwa sababu Kristo ambaye ndiye yote katika yote anakaa ndani yetu. Kwa hiyo uhitaji wangu mimi si mhitaji, kwa sababu ili niweze kuishi katika jinsi nilivyokusudiwa kuishi, yeye aliye ndani yangu ndiyo atakayenipa kuishi hivyo. Kwa manake ndo nikatoa mfano wa mtu mwenye kazi, kwamba unatafuta kazi na ukishaipata kazi unakuwa huwi mhitaji tena, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukapangilia maisha yako kulingana na kile unachokipata. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu unapangilia maisha yako kulingana na yeye aliye ndani yako. Na kama Kristo Yesu yeye ni wa utele ndani yangu, ina maana mimi maisha yangu natakiwa niyapangilie katika kiwango cha yeye aliye ndani yangu. Ni sawasawa na mtu kama nilivyosema, unapokuwa una kazi, huwezi kupangia budget ama ukapangilia vitu vya maisha yako vikapita ule uwezo wa kiasi ama kitu unachokipokea. Hakuna kitu kama hicho. Kila mtu anapopanga atapanga bajeti yake itakuwa ndani ya kile anachokipokea. Kwa hiyo na sisi tuliookoka ndio hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo katika utoshelevu wake ndani yetu, ina maana yeye sasa ndio mpaji wetu. Kwa sababu yeye ndio mpaji wangu mimi, ina maana mimi si mhitaji. Mhitaji ni yule asiyekuwa nacho. Kwa hiyo anatafuta msaada ili aweze kupata nani atakayemsaidia ili asiwe mhitaji tena. Lakini sisi ambaye ni wana, ambaye tumeokoka, sisi sio wahitaji tena, kwa manake hatuishi katika uhitaji, kwa maana kuwa ombaomba. Ndio maana ombaomba yoyote ni maskini. Huwezi kuwa ombaomba kama wewe unacho. Unaenda kuomba nini wakati unacho? Wewe una chakula, sasa unaenda kuomba chakula cha nini?
Ni wakati huna ndio utaenda kukiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutokuamini kunamweka mtu huyu aliyeokoka kwenye hali hiyo, kwa sababu kitendo cha yeye kuacha kuamini kunaondoa ama kunamuondolea Yesu ule uweza wa kumjaza mtu huyu, kunamuondolea Yesu nguvu ya kumjaza mtu huyu. Na si kwamba Yesu hana nguvu za kunijaza, anazo, lakini zile nguvu haziwezi kutenda kazi ndani yangu, kwa sababu ili ziweze kutenda kazi ndani yangu zinanihitaji mimi pia. Mimi nimeomba kazi ili niweze kupata mshahara, ndio niweze kuwa na kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo ili niweze kupokea mshahara ule, ile kazi na nihitaji mimi niifanye. Nisipoifanya siwezi kupokea mshahara. Kwa hiyo ninapokuwa sikuifanya ile kazi, ina maana natengeneza mazingira ya kujiingiza kwenye uhitaji, kwa sababu nitafukuzwa kazi ama nitaondolewa kazi. Na nikiondolewa kazi, ina maana siwezi, naondolewa kwenye payroll. Na nikiondolewa kwenye payroll siwezi kupokea mshahara kwenye kampuni hiyo, maana sitambuliki hapo. Wanaotambulika hapo ni wale wanaofanya kazi. Kwa hiyo leo tunaona kabisa kwamba tuko watu tuliokoka, lakini tunaishi nje ya ule msingi wetu wa